Leo tumekuja kuanza zoezi la chanjo katika mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, tutaendelea Mtwara mpaka Ruvuma. Hili ni shamba letu la kwanza na tumekuta kuna ng'ombe zaidi ya 200, lakini pia kuna kuku tumewafanyia chanjo. Na kitu kikubwa tulichokifanya leo ni kufanya chanjo kwa ng'ombe wachache, lakini tutawaacha wataalamu wetu hapa wataendelea kufanya chanjo mpaka wamalize hawa ng'ombe wote 200. Lakini pia pamoja na chanjo hii iliyofanyika, tumefanya na zoezi la usajili. Tunasajili kwa kutumia vishikwambi hivi tulivyo navyo, lakini pia kuweka alama kwa kuwawekea hereni. Kwa hiyo tunawekea hereni, lakini pia tunawafanyia na usajili, na baada ya hapa nafikiri zoezi litakuwa limekamilika, lakini tutarudi tena mwaka kesho. Tutafanya zoezi hili kwa kipindi cha miaka 5. Tu baada ya hapa ni kutokomeza, kwanza kuwa na wanyama bora, kwa maana ya kwamba tutakuwa na wanyama ambao hawatakuwa na maradhi, lakini tutakuwa tumepunguza vifo vya wanyama, lakini pia tutakuwa na mifugo bora ambayo tutaweza kusafirisha nyama zetu kwenda kuuza nchi za nje ili kuongeza mapato ya taifa. Sisi tumekuja kutoka kule kwa ajili ya kuhamasisha, lakini wataalamu wapo, wameshapita, wametoa elimu na elimu hii inaendelea kutolewa kila itwapo leo. Wafugaji wamefurahia, na kwa sababu kama nilivyosema awali, serikali inatoa ruzuku. Inatoa ruzuku kwenye ng'ombe, badala ya shilingi 1000 atatoa shilingi 500 na serikali inachangia shilingi 500. Lakini kwenye kondoo na mbuzi ni shilingi 300 na serikali inachangia shilingi 300. Lakini kwenye kuku serikali imetoa ruzuku ya 100% kwa maana ya kwamba hawachangii kabisa, serikali inatoa yale matone.
Sisi kama wana Kigamboni na wananchi kwa jumla tunashukuru kwa zoezi hili, kwanza kuweza kufanya ufunguzi wake rasmi mkoa wa Dar es Salaam katika wilaya yetu ya Kigamboni. Kitu ambacho kikubwa tunapenda kuwashauri wananchi wetu ambao ni jumuiya ya wafugaji wawape ushirikiano maafisa mifugo wetu ndani ya wilaya ya Kigamboni ambao wameachiwa chanjo na viongozi wetu kutoka Wizara ya Mifugo ili kusudi mifugo yao iweze kuchanjwa na kuwa na mifugo yenye afya, lakini pia ni afya jumla kwa wananchi walaji na uuzaji, ili kusudi kuweza kuongeza kipato kwa wananchi wa wilaya ya Kigamboni, jumuiya ya wafugaji.
Mimi natoa shukrani sana kwanza kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambulisha hii chanjo na kuileta shambani kwetu kama kuwa ndio mfano wa kuigwa katika hii pwani. Tumefanya chanjo nzuri sana ya uhakika kwa sababu chanjo hii kama inavyosema itakuwa kila mwaka wanakuja muda kama huu, itatusaidia kupunguza maradhi. Ina maana tutafuga kisasa, watanenepa wanyama vizuri, watanawiri, watakuwa vizuri na tutapunguza maradhi kwa 100%.